Bongo Flava Industry, kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kimepata pigo lingine kutoka kwa mwanamuziki ambaye ni pendwa sana. Unajua muziki wa Bongo Flava una wasanii wa kike wachache sana. Sasa tuseme sijui ni kwa bahati mbaya, tuseme Mungu kampenda zaidi, dada yetu Haitham Kim, moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye generation tofauti tofauti za muziki. Haitham Kim, moja kati ya wasanii wa kike ambao walikuwepo kwenye industry na walikuwa wanafanya vizuri, ametutoka, alazwe mahala pema peponi. Tulikuwa tunampenda lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Haitham alikuwa ni mke wa Boshen, moja kati ya washikaji fulani ambao wanafanya kazi ya tattoo hapa mjini, ni wasanii wa kuchora. So walikuwa na mtoto na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke Haitham Kim ni msanii ambaye aliweza kumchukua msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu na kufanya naye nyimbo. Lakini licha ya hivyo ana historia pia kufanya collaboration na waziri wa sanaa na michezo, Mwana FA Hamisi Mwinjuma. Alifanya naye track MJ Record pale. Lakini pia amefanya collaboration nyingi na New Generation kama Road Music, Dayo, na watu wengine wengi sana amefanya nao kazi. So alikuwa na track yake ya mwisho ambayo tulikuwa tunategemea kuipata. Alikuwa ametease, amefanya kwa Mesen Selekta, lakini hatujabahatika kuipata. Inaonekana ilikuwa na mahazi ya Singeli. Singeli ni moja kati ya muziki ambao unapatikana Tanzania. So tumempoteza Haitham Kim na Mungu amlaze mahali pema peponi. Zaidi na zaidi watazamaji wa EMP Digital, tutaendelea kuwapa updates, tutaendelea kuwapa historia na mambo mengine mengi yanayoendelea juu ya kifo cha Haitham Kim.
Piga kelele kwa mashalavu.